Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Awali ya yote, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimfikie Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Jalla jalalu sallallahu alaihi wasallam.
Basi ni taadhima tu ambayo tumefanyiwa na shekhe, lakini sisi ni wenyeji huku, hasa mimi ni mwenyeji sana. Kwa hiyo tulikuwa tuna safari zetu tunapita. Leo tuliweka nia shekhe, tuje tushirikiane katika hili darasa toka baada ya asiri tulisema hivyo, lakini tukawa na dharura kule Nyegezi, tukajikuta tumemaliza muda, lakini tukasema huo huo muda hata hiyo kwa dua tu tushiriki.
Naam, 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 ndio. Asante.
Kwa hiyo nimefuatana na ndugu yangu Bakaran bin Omar, sogea mbele wa kuone, ambaye naye ni kiongozi katika uongozi wa BAKWATA mkoa. Huyu ni mwenyekiti wa jumuiya ya vijana wa Kiislamu mkoa wa Mwanza.
Wa alaikum salam.
Kwa hiyo ndio tupo kwenye msafara, lakini tunaye mjumbe wa halmashauri Musa Isa au almaarufu Abu Isa, njoo kwa kuone inshallah, njoo kwa kuone, pita huku mbele. Basi tunashukuru na tunafurahi mambo haya yanavyoendelea.
Alhamdulillah.
Tunafurahi, ndio misikiti inatakiwa hivi. Basi tuwe tunatulia na kusikiliza kama mwezi wa Ramadhani shekhe anapoamua kujitolea na kufanya kazi ya Mungu, basi na sisi wasikilizaji tusiwe tu kama tunasikiliza kasuku, tuyasikilize na kisha tuyafanyie kazi. Hivi sasa hivi tupo kwenye chuo na kujulikana kabisa kama kweli tumeelewa alokuwa anafundisha shekhe ni baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuisha. Tunaona je, tutayafanyia kazi yale shekhe ambayo ameyasema au ndio tutaagana? Kwa hiyo tukiagana kwa yale ambayo shekhe ameyasema, utakuwa umefeli. Na mwenye kufeli katika mambo ya Mungu mafikio yake ni mabaya shekhe, ni mabaya. Kwa hiyo sisi shekhe tunakushukuru sana na tunaomba mambo kama hayo yaendelee.
Asante.
Lakini pia tunao ujumbe kutoka BAKWATA mkoa siku ya tarehe 18 mwezi huu, tarehe 18 mwezi wa tatu, tutakuwa na shughuli kubwa kabisa ambayo tutafanya pale Furahisha, pale uwanja wa Furahisha, kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 1 jioni, na kutakuwa na futari pale pale. Hiyo inaitwa Badri Day. Badri Day ni kwamba siku ile tunakutana kwa ajili ya kupeana tathmini na taarifa ya kazi zetu ambazo tunazifanya za kujenga vituo vya afya, tumefikia wapi na mpaka sasa hivi tunahitaji nini, tuna nini na kinahitajika nini. Kwa hiyo siku hiyo hata ukiwa na 100 njoo nayo, ukiwa na 200 njoo nayo, ukiwa na kuku, ukiwa na bata njoo nayo pale kwa ajili ya kuchangia shughuli hiyo inshallah.
Na sio hatutokuwa na darasa.
Na siku hiyo hapatakuwa na darasa hapa. Siku hiyo ya tarehe 18 ambayo itakuwa Jumanne, kutakuwa ni Jumanne. Kwa hiyo hapa hapatakuwa na darasa. Sisi wote tushiriki kule. Kuanzia saa 3 asubuhi kutakuwa na mawaidha, kutakuwa na dua mbalimbali, kutakuwa na dua mzito ambazo mashehe hawa huwa hawazitoi ovyo ovyo mpaka umpelekee jogoo, mpaka umpelekee nini, lakini siku hiyo pale itapatikana bure. Kwa hiyo inshallah tushiriki katika hayo. Basi inshallah shekhe, tunashukuru sana. Wabillahi tawfik. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.